Hadi huyu mtoto tena simtaki.
Umtaki nani wako?
Mimi simtaki.
Ai, babe,
Unaona hadi ni mbrown kunishinda, mtoto ni mbrown kunishinda. Wacha hadi kuniita babe saa hii.
Nisamehe.
Sitaki tena. Hadi mtoto ni mbrown kunishinda.
Nisamehe babe, mtoto ni wako, ni wetu, mtoto ni wetu babe, nisamehe.
Weka mbali. Mimi leo asubuhi. Weka tu na mkidi wako sasa.
Nisamehe tu babe.
Wende tu muone, enda kwa Chris.
Mtoto ni wake, mtoto ni wake. Nisamehe tu.
Mtoto si wangu. Si unasikia kuna vyenye anashuka yeye mwenyewe.
Hapana, hapana. Sasa yeye mtoto ni wake. Juu hata siku ya kwanza tukikuwa tunaenda kliniki na wewe, unaweza amini huyo aje?
Hapana! Hakuna kitu kama hiyo.
Unaweza muamini aje?
Si simu si ni yako na message ni zako.
Simu ni yangu lakini unamwamini aje akiwa ameshika simu?
Na namba ni ya nani? Si namba hadi unaweza pigia.
Hihi. Baba, umeona huko chini? Umeliona? Niamuka ama ningoje kidogo? Jambo. Kwa salama? Pia si tuko salama. Na watu nimeona wanakuja kuja huko mbele, wacha sijui hii, wacha wakuje tu. Ah, mimi nitakutana tu na wao, kwani mimi ni nani? Mimi siogopangi. Mimi ni nani niogope? Mimi ni binadamu na pia wao ni binadamu. Naamuka. Naamuka ni lazima niamukwe nao. Kanakuja kanatembea, acha nikachokoze kwanza. Yeah. Hello, how are you? How are you? Mpaka wapi?
Nafika tao.
Nafika tao. Unaenda tao kufanya nini?
Naenda kuchukua mtu.
Unaenda kuchukua mtu tao? Mu boyfriend?
Ah. Mtoto.
Ni mtoto. Angekuwa boyfriend ukimchukua ukuje mpitia hapa, mrudi na hapa. Sawa, acha niongee nao kidogo. Sasa ni sasa bro, natembea tu kwa barabara nikisalimia watu nikienda. Salimia hao, natembea nikisalimia salimia watu. Naitwa Kito. Unaitwa nani?
Naitwa Diana.
Diana. Bro, unaitwa nani?
Justin.
Bro, natembea tembea huku nikitafuta subscribers. Nimeanzia huku juu nikipata watu nawasalimia kidogo na request napewa subscribers kidogo, subscription kidogo. Sio kama mnaweza ni subscribe ya bro. Nafanya tu content.
Tunaweza.
Mnaweza. Lakini before muweze tunakuanga na kitu inaitwanga kuongeleshana. Mimi nafanya content, mkiangalia pale tuko na kamera na tunajiita Kito Smart KE TV. Mungu ametubariki kidogo, tumeendelea endelea, tuko na almost 70K subscribers. Tunaelekea 100K subscribers, tuko na 70 na tunajaribu pia kujikaza kama kimaisha. Napenda kuongea na watu wa familia. So before tuendelee kuongea, labda niulize who is this to you, ama nyinyi ni za kuwa hivi kumbe ni brother and sisters ama cousin to who, ama sijui sasa, sijiwezi jua. Bro, ni nani kwako?
Ah, huyu ni mke wangu.
Mke wake. Unakubali kuwa mke? Ni mke
Nakubali.
Ni mke mtarajiwa ama mke?
Mke mtarajiwa.
Unajua ukisema mke mtarajiwa hujaoleka bado. Ndio unatarajiwa kuwa mke.
Wazazi bado hawajajua.
Wazazi hawajajua.
Wanajua but unaona sasa ile kuoana permanent bado.
Sasa bro, hapa kuna kitu lazima tuongee bro. Na kuomba tunaomba tuongee. Na tunaiongea kwa kamera labda mtufunze kitu. Hamwezi kuwa mmezaa na anasema si mke ati mke mtarajiwa.
Ah, ni vile hatujaenda kwa wazazi kutambulishana.
Sasa pia unamuona kama mke mtarajiwa?
Hapana, yeye ni mke wangu sasa. Juu tumekaa miaka 2 hiyo.
Na mbona unasema mke mtarajiwa mama?
Si sasa mkiwa hamjafika kwa wazazi.
Hakuna wazazi hawawezi ingilia mapenzi yenu. Bro, wazazi wanaingilianga ndoa?
Lazima aende aonekane kwanza.
Hakuna kitu kama hiyo. Wanasemanga mke utaacha bwana wazazi wako, utaenda kwa bwana yako na utaishi maisha. Ni kweli bro?
Ni kweli.
Ukweli bro, madam usiwahi chakuliwa bwana. Ai, madam hapo umeangusha wanawake bwana. Nyumbani ni wapi? Nyumbani ni wapi?
Tena nimewaangusha.
Ah, nyumbani ni wapi?
Ai.
Ushago ni wapi?
Ya ushago nayo toka.
Ah, lakini umeangusha watu bwana.
Hapana, hapana.
Bro ameangusha kabila yake. Tutajua tu kabila. Tutajua tu. Hata sahi okay, nafanyanga content za YouTube bro. Napenda kuuliza maswali na familia, watu wanakaaje, venye mnaongea. Tunaweza kubali tufanye kitu kidogo bro?
Haina shida.
Haina shida, asante bro. Sasa simamia hapa. Tusimame hapa hata pia director atuone vizuri. Hapa nyuma tu hapa. Pia director atuone tu vizuri. Mimi nisimame hapa, nyinyi mnaweza simama pale. Hapa niko sure light itafika vizuri na kila kitu kiko sawa. So sijui bro, wewe simamia pale ndugu yangu. Mama simamia hapa sababu naenda na height, eh? Height rate. Hapo kuna kanini, hapo kuna kaflat kidogo. Unasema wewe ni mke mtarajiwa? Tuambie, mke mtarajiwa inakuja aje? Tuanzie hapo. Why not? Mbona hujiamini wewe ni wife? Unataka kuwa mtarajiwa?
Si eti mtarajiwa. Unaona ni ile mkiwa hamjafika kwa wazazi, lazima useme ni juu hamjafika kwa wazazi bado.
So wewe ni mtarajiwa. So ukifika kwa wazazi waseme no, na pia unasema no.
Ah, nikifika kwa wazazi nao waseme no, siwezi kubali. Lakini unaona sasa tukienda kwa wazazi sisi wote sasa tuonekane.
Kwa nini?
Iko sawa.
Mkienda kwa wazazi waseme no. Wewe utakubali venye wazazi wamesema no? You don't marry this one.
Hapana, hiyo naye siwezi.
Bro, ukienda kwa wazazi wakatae huyu, utakubaliana na wazazi?
Hapana. Mapenzi wazazi hawafai kuingilia. Si ni yetu peke yetu.
Lakini mama ameniangusha mahali akasema bro utaachwa.
Haiwezi.
Haezi achika.
Hawezi achika.
Haiwezi.
So mmekaa muda upi?
For 2 years.
2 years.
Yeah.
Ya kuishi pamoja, kukatiana, kuoana. 2 years, what is 2 years?
Kuishi pamoja.
Wa kuishi pamoja ni 2 years.
Yeah.
Lakini mlikuwa mnakatiana katiana hapo nyuma.
Yeah.
Mtoto ni umri upi?
10 months.
Mtoto ni 10 months.
Yeah.
Yaani kumaanisha mmefanya tabia mbaya hapo nyuma kidogo. Bro, I'm sorry, napenda kuongea na watu. Bro, what do you like from your woman? What do you like from your woman?
Ni mtu mpole.
Mtu mpole, kitu ya kwanza. Kitu ya pili,
Anaelewa mtu vile yako.
Anaelewa mtu yako. Kitu ya tatu,
Yaani ni mwenye mapenzi ya dhati.
Baba, hey, bro. Hapa haya nini unapenda kutoka kwa bwana yako?
Ah, sasa kwa bwanangu ni mromantic,
Yes, hapo kwa romantic.
nampenda kulingana na vile yako.
Songa mbele kidogo kamera ikuone. Hapa hapa watu wasikie mwenye anasema. Ehe.
Ah, nampenda vile yako. Kama ni shida tunapitia pamoja.
Unapenda bwana. Unapitia na So, changamoto gani mnapitia kwa hii ndoa ya tu?
Eh, hivyo.
Uko na miaka ngapi?
Mimi niko 27 years.
Ndugu yangu, hapo tuseme uko na miaka ngapi?
Naam. Mimi 28.
28. So range ni ya mwaka mmoja. Changamoto mnapitia ni kama gani ndugu yangu? Azamana, changamoto ni kama zipi? Mlikuwa mnaelekea wapi?
Tulikuwa naenda huko kutembea.
Kwa mnaenda kutembea. Leo hujaingia job ama
Leo sijafika kazini.
leo hujafika kazi? Leo ni off.
Naam.
Leo umejituma utulie kidogo. Na wewe mama?
Tembea.
Tuseme changamoto ni kama zipi?
Changamoto ni hizi za maisha tu zipo.
Changamoto ni za maisha tu venye zipo tu.
Eh.
So hizi changamoto wewe ni kama zipi kama mwanamke mwanakike ukiwa na bwana wako?
Ni hizi tu za uchumi, lakini na bwanangu tuko sawa kabisa.
Mko tu sawa.
Yeah.
So kulingana na hizi changamoto zenu venye ziko, do you normally unashikanga simu ya bwana ama unamwamini kivipi?
Kushika simu nashika.
Unamwamini kivipi?
Sasa simu yake nashika, yeye ni bwanangu. Na simu yake navaa kushika anytime.
So unaishikanga.
Yeah.
Bro, ni ukweli ama nadanganya?
Ni ukweli.
So nyinyi ni watu mmekaa kwa muda mrefu kwa ndoa yenu. Hii miaka yani mnaaminiana kwa vitu mingi na hii ndoa yenu, si ndio?
Yeah.
Lakini madam, na kuna venye uko sure. Si ndio? Hauko sure na ndoa yako?
Mbona unaona si uko sure?
Mimi naona ni kama uko sure na ndoa yako.
Mbona unaona si uko sure?
Wewe unakaa ni kama uko sure na ndoa yako.
Halafu mbona unaniuliza si uko sure?
Nakuuliza kwa sababu unaongea kitu inakuja ni kama
Hapana, niko sure.
uko sure na hii ndoa yako. Bro, are you sure with this marriage?
Yeah.
Naam, huyu nimemwamini.
Tunaaminiana.
Hata wewe unashikanga simu yake?
Nashika.
Umshuku?
Simshuku.
Haya, hiyo ni yenu. Haya, swali lingine ningependa kuuliza, wewe hufanyi kazi. So bro, unaamini mama kuna mambo mabaya anakufanyia?
Hakuna mambo mbaya hapa.
Na wewe unaamini baba kuna mambo mabaya anakufanyia?
Aya, namwamini.
Bro, angalau siku moja ukuje upate bibi yako anaenda against you. As a man utafanya aje?
Hapo hapo tunaachana.
Hapo hapo mnaachana.
Hapo hapo.
Nini wewe unaogopa kwa ndoa sasa?
Kuchitiwa.
Upendi mwanamke wako kucheat.
Yeah.
Hapo hapo mnaachana kabisa.
Hapo hapo.
We, na wewe
Ni ya kuchitiwa tu.
pia unaogopa?
Yeah.
Pia ukimpata kwa kitu mbaya hapo hapo, ama unampembeleza babe, unajua. Je, wanawake wanapenda kupembeleza. Eh? Si ndio?
Eh.
Wanawake wanapenda kupembeleza. So unasema unashikanga simu ya baba?
Mm.
Baba unashikanga simu yake?
Yeah?
Unashikanga simu ya huyu?
Nashikanga.
Tufanye hivi. Nataka tufanye tuka challenge kadogo bro. So unaamini baba? Na wewe unaamini mke wako?
Eh.
Nataka tushike simu ya bwana wako. Hata hapo watu waone. Unajua kuna watu wengine wengi wanasemanga hapa nje. Ati oh, mi bwanangu hawezi shika. Wewe bwanako anashika simu yako. Sasa prove watu hapa sasa hivi. Wa prove. Peana simu yako kwa bwana wako.
Sasa mbona nimpee saa hii?
Sasa hapo mbona? Bwana ni wa nani?
Ni wangu.
Sasa kama bwana ni wako, si unaweza tu mpea. Bro, unaweza kuogopa kupea mke wako simu yako?
Hapana.
Mpee tuone. Haya, anasema eti yeye hawezi kupea. Wewe mpe yako tuone. Mbona wewe huwezi mpea?
Si sasa yangu saa hii ni ya kazi gani?
Na yeye amekupea ya kazi gani?
Si amenipea. Ni amenipea.
Hii ndio ya bwana yako.
Hii ndio.
Mpe tu ashike roho yake utulivu.
Ashike gani?
Ashike tu kwa mkono. Mshike. Shika bro. Bro, bro ndio challenge yetu. Challenge yetu kitu kikubwa ni kuswitch phone, wewe ushike simu ya mke wako na mke wako naye ashike simu yako. Bro, unasikia je ukishikwa na simu ya mke wako?
Nasikia vizuri.
Na wewe unasikia je ukiwa na simu ya baba?
Iko sawa.
Hii simu mara ya mwisho ulishika lini hapa? Atuambie tu mara ya mwisho ulishika lini?
Hii. Ashikanga tu kila usiku akikuja.
Kila usiku bwana akiingia unashika simu.
Yeah. Lazima uangalie.
Bwana akiingia unashika simu.
Yeah.
So hiyo inafanya ukose kumshuku.
Yeah.
Bro, ya mama unashikanga ukifanyia nini?
Siku hizi iko na miezi kadhaa bila kushika juu ya kazi, natoka kaa nimechoka.
Oh, upendi tu unatoka kazi umechoka uishiki.
Kaa kupumzika tu sasa.
Oh, bro sana kuelewa. So si tu kupenda si upendi ni kwa nini?
Nichoka.
Bro, kwa hii ndoa yako nini kinakufurahisha sasa?
Kinanifurahisha. Yaani ni mtu ambaye anavumilia mtu vile yako. Yaani anajua vile, unaona vile uchumi zinaenda juu, anakuelewa vile iko tu hivyo.
Uchumi.
Ukipata ni hivyo, ukikosa mko tu na yeye.
So that is how it is. Eh? So mama pia una feel nini kinakufurahisha na hii ndoa?
Ndoa yangu iko sawa juu nimekwambia, unaona kama kuna shida tunashare, kama hakuna tuko tu.
Mnaacha hiyo.
Eh.
Haya. Nisaidie simu yako. Tufanye challenge ya mwisho. Nisaidie yako. Sasa mtoto anapenda simu ya mama. Nimeona anapenda simu ya mama, si ndio? Sasa
Juu ndio anakaa na yeye sana sana, jua hiyo.
anajua hii ya mama sana.
Hiyo anajua kabisa.
Na inafanana na nguo yako. Shika kwa ya mama sasa. Shika ya mama. Bro, acha ashike simu ya mama. Acha atashika tu hiyo simu. Bro, mimi nitakwambia ukweli wangu. Mimi naitwa Kitona, mimi nafanyanga street sanitization. Hii ni wakati ambapo tunachukua simu ya mke wako, tunapitia kidogo tuone labda anaongea na family friends aje. Pia tunapitia simu yako, tunaangalia tuone unaongea na family friends aje. Bro, are you comfortable with that or not?
Jua kunaweza kuwa maybe wanaongea nao na wewe hujui, lakini iko sawa tu kama uta confirm juu namwamini.
Wewe uko tu sawa. Wewe uko tu sawa.
Niko tu sawa.
Na wewe uko sawa mama na hilo kwa tupitie pitie tuone hii simu yako.
Mbona tupitie pitie saa hii na tulikuwa tunapita,
Familia unaongea na wao aje. Yaani tu okay, tunapitia pitia tu is part of our challenge.
na kama tulikuwa na haraka jameni.
Sasa wewe hutaki.
Aha.
Ah, bro, mama anasema hataki.
Kwa nini na tuko wote?
Bro, muulize.
Na mahali tulikuwa tunaenda.
Si tutaenda bado, mwache tuangalie.
Kwa hivyo haukuwa na haraka.
Hakuna haraka, sio niko nyumbani, tuko pamoja wote.
Sawa.
Uko sawa?
Sawa.
So niko tu sawa, tufanye mambo yetu. Okay, sijaitaka kulazimisha mtu labda tufanye kitu yenye labda wewe hukuwa unataka ama tulazimishe kitu yenye labda mume wako hakuwa anataka.
Eh.
Lakini kama umesema uko sawa na mume ako sawa, bro, ndatake dakika moja ama dakika mbili. Labda nikwambie, uambie mama labda kwa nini unampenda, kwa nini unamchuza, na labda kuna kitu yenye anafanyanga na wewe upendi.
Sawa.
Kuna ile unapenda kucorrect mke wako, labda kuna masaa analeta chakula ikiwa na chumvi mingi, ama kuna masaa anachelewa kupika chakula, ama kuna vitu zenyewe kwa mke wako hauzipendi. Pia labda kuna vitu zenye upendi kwa mume wako, si ni kweli? Uweze kumwambia babe, sipendi hii na hii, labda hii na hii ndo napenda, yani mcorrect at the same time umappreciate. Umeniget? Nitakupea muda ucorrect bwanako na umappreciate, the same to you correct mke wako na umappreciate kwa muda wa dakika moja moja. Mkimaliza basi, mimi niko tu hapa, nimewapea hiyo muda, muongeleshane mambo yenu, Alafu tukimaliza mimi nifanye kile nafaa kufanya, ni wa release na mimi niende, si ndio?
Naam.
Sawa sawa.
Sawa, asante. Karibu.
Yeah, Bagushi. Bebe. Mbona unapenda kutulia sana?
Sijui napenda kutulia. Kwani kuna shida?
Hey, siku hizi unatulia sana. Yaani, nakusika kitambo ulikuwa na furaha. Unaona, my honey.
Mnajuana bro? Oh, mnaweza tu ongeleshana kama ni rafiki yako, mnaweza tu ongeleshana kama ni rafiki yako.
Acha tumalize kwa kipawa, kaa pale tumalize hii kitu bana tumalize. Ah, acha tumalize hii kitu kwanza.
Huyu ni mtu mnajuana? Bro, mnajuana naye?
Eh, ni rafiki.
Rafiki anahudhuria manini yenu. Rafiki anahudhuria mambo yenu.
Ah, si ile tunakaa plot moja na ndio maana.
Oh, mnakaa plot moja.
Eh,
Ah, mnaishi huku.
hapana huku.
Sasa oh, mmemaliza sasa?
Tumemaliza.
Oh, mmeambiana maneno?
Naam.
Hatujaambiana, ameongopa.
Bro ameogopa.
Yeah.
Bro, unaogopa kumwambia maneno matamu?
Kwa vile mi sitaki kumwambia maneno yangu kwa kamera bana.
Upendi.
Hiyo sipendi. Hiyo ni yetu ya nyumbani.
Oh. Lakini unaweza tu mwambie nimeshukuru mke wangu kwa muda fulani. Lakini ni sawa bro, kama pia huwezi ongea. Pia ni sawa. So mnaweza kubali tufanye hiyo kitu bro?
Ni sawa.
Ni sawa. So hii ni ya nani? Hii ni yako.
Hiyo ni simu yangu hiyo.
Oh, hii ni yako. So bro, tutaanza na acha tuanze na yako.
Sasa tunayo uko nayo.
Okay. Sijui utachukua mtoto kidogo. Utupe hii mic, uchukue mtoto kidogo na utuwekee password. Kwa sababu mtoto namuona ni kama anataka kulala. So mimi nitamnyang'anya hii nimpe haka. Mtoto kuja nikuonyeshe. Mimi nitamnyang'anya haka kandani tu haka. Nimpe haka acheze nako, si ndio? Utatuwekea tu password. Tuongee hapa tukisengenya na mama kidogo. Kuja hapa mama. Simama hapa tusengenye mzee kidogo. Mama, unakaa ni kama hauko comfortable na hii marriage ama ufeel poa ama wewe ndo mbaya.
Mi niko sawa. Niko sawa na hii ndoa.
Lakini unakaa ni kama hauko comfortable, huna furaha.
Mbona?
Nikaa huko tu yani hauna furaha.
Niko comfortable kabisa.
Ama mmegombana, sema tu ukweli.
Hatujagombana mahali.
Mmegombana kwa nyumba. Kuna nini?
Ni changamoto tu za maisha.
Ah, niambie ni changamoto gani zinawasumbua?
Si changamoto zenye zinaweza yani tangaziwa kwa kamera. Unaona kuna changamoto za familia.
Mnasumbuana kwa nyumba? Mnapigana?
Kupigana nayo hapana.
Mnafanya nini kwa nyumba?
Ni ile tu challenge kidogo, mnagombana tu kidogo.
Sasa mlikuwa mmegombana?
Tukitoka kwa nyumba hatujagombana.
Ah, mligombana siku gani? Mara ya mwisho.
Ah, hiyo nayo ah, ah. Hiyo nayo achia hapo.
Lakini mnakosananga mnasort, si ndio?
Eh.
So taka tuangalie angalie hii simu.
Mm.
Hii simu ya mzee ndio hii baba. Nilikuwa nataka kosana kosana hii simu ya tupige kidogo story kidogo tuone itakuwa namna gani kulingana venye mambo yako.
Mm. Sawa sawa.
Ngoja tuangalie. Yeah. Unashuku bwanako?
Mm?
Unashuku bwanako?
Hapana, simshuku juu mimi nashikanga simu yake.
Eh, sasa hapa hivi tuko na jaribu kuangalia nione kama kuna mtu ana sioni kama kuna mtu anaongea na mzee.
Yeah.
Ni kuna tu watu wanaitisha hapa ati chuma zitaletwa lini.
Mm.
Kuna tu mtu kuna Njeria amemuuliza ni aje chuma zinaletwa lini, sababu yafaa hizo madirisha zikuwe zimetengenezwa.
Mm.
Akamwambia labda weekend ndo madirisha zianze kutengenezwa by Monday.
Mm. Mhm.
Mm.
Hiyo ni story ya kazi sasa.
Mtu anaongea kuhusu chuma.
Yeah.
Sasa sioni kitu ingine hapa. Na mama wa chakula hapa amemuitisha pesa ngapi? Amemuitisha ngapi?
Ameitisha 200.
200.
Yeah.
Sasa hivyo ndo iko. So sijaona kuna kama kuna kitu ingine ya maana kwa hii simu. Tuchokore chokore tuone. Na ukimpata na kuchita.
Ah, tunaachana.
Ukipata mtu, ukipata mnacheat mnaachana.
Si ndio?
Mama unapenda, wewe nyinyi mnapenda kuachana. So sioni kitu ya maana hapo.
Sasa kwani unaweza mfanyia nini ingine?
Ah, iko tu hivyo basi.
Yeah.
Nothing is here. Sawa.
Yeah.
Sioni kitu ya maana hapo. Labda wewe mwenyewe uko na fangasi kama kuna kitu pia ujiangalie. Useme labda mimi kuna mambo nimeficha. Kuna kitu nimeficha?
Simu yake iko sawa.
Simu iko sawa.
Iko sawa kabisa.
Sawa basi.
Yeah.
Sasa labda wewe umpelekee basi. Bro, simu yako it's very clean bwana.
Yes.
As clean as snow. Snow inakuanga clean.
That's right.
As white as snow. Mimi ndo naongea kimambo ya ndani, si ndio?
Unaongea yako.
As clean, so as clean as
Maybe water.
water. Bro, water haiwezi kuwa clean. Kuna dirty water. Bro, hujajua kuna dirty water?
I know.
Hujajua kuna dirty water?
Kuna
Sawa, kuja bro. Kuja wewe nawe. Kuja bro katika chuma. We madam, weka simu password. Weka simu password. Chuma chako nacho kilikuwa kimotoni, tuliwashe kwa chuma chako. Umemsave nani baba? Umemsave nani?
My husband.
Your husband. Your husband. Acha tu, hii simu yako haina light ya kutosha, tuongeze light kidogo. Lakini simu yako ina hang hang kidogo, si ndio?
Yeah.
Uliipeleka wapi?
Nikuja vitu imejaa.
Si upunguze. Utapunguza siku gani?
Itapunguzwa tu.
Sasa bro, hapa hivi. Songa kidogo bro, tusonga hapa. Toto, how are you? Tuko hapa, tuko hapa.
Niaje niaje. Uko fiti? Na uliendanga wapi?
Niko tu.
Bro, kuna huku watu nakujua. Niko kwa maeneo yenu, si ndio?
Hapa ni gym yetu ya taekwondo club.
Oh, unaingia kwa gym hapa? Wewe ni mtu wa taekwondo?
Mimi mtu wa taekwondo.
Tusikosane unipige. Ah, ya, tunaweza kosana lakini mimi nami pia naendanga gym. Umenielewa sasa? Hapa ni gym yenu ya taekwondo, si ndio? Na mimi naendanga pia gym sasa. So tutakutana wa gym na wa taekwondo sasa.
Wenyewe wenyewe.
Lakini wa taekwondo anaweza anza kupeperuka huku juu angani. Nami natembelea chini, unaona? So tutakuwa mke wako anashangaa.
Juu chini.
Sasa wewe utakuwa juu, mimi niko chini hapo. Sasa tunakutania, aliye juu mngojee chini. Mimi nitakungoja tu hapo chini upeperuke juu kuja tupatane chini. Sasa hapa bro, kuna jamaa ako hapa anajiita Chris eh? Sijui kama Chris unamjua. Chris unamjua?
Chris si ni kazini yake. Anakuja hadi kwa nyumba analala hapo tu kwa kiti.
Oh. Chris ni cousin ya huyu.
Ah.
Ulithibitisha ni cousin, wewe ulijua ni cousin ama ni kitu ya kuambiwa?
Hadi saa hizi tumemwacha tu kwa nyumba huyo kazini yake.
Chris ni cousin.
Eh.
Bro, kuna mambo yanaendelea hapa yenye mimi sielewi. Chris amemuuliza hivi. Sikiza. Uliconfirm kwa wazazi Chris ni cousin yake?
Sasa hiyo ni kitu hadi mimi najua Chris ni kazini yake juu.
Sikiza venye wameongea na Chris. Leo anatoka saa ngapi? Ati kesho ndio haingii job, lakini leo anatoka around 9. Kamuuliza mbona leo amegawia kutoka na uliniambia atatoka mapema? Huyu madamu wake akamwambia we nawe kuwa mpole. Si hata akitoka saa ngapi tunabaki na wewe kwa hii nyumba na tunaweza fanya anything.
Ha?
Umenisikiza? Tunaweza fanya anything. Chris akamwambia lakini mimi nakufeel. Kwanza usiku nasikia ni kama mlikuwa mnapelekana mbio ndo ukanipea saikia pia mimi ni kuamkia asubuhi. Huyu akamwambia ni sawa. Iko hivyo lakini kitu nakupendea we unakuanga msecret sana na unajua kuoperate venye inafaa. Chris akamuuliza kwani ni nini? Akamwambia unajua mimi sijaiamini huyu mtoto anakuanga wa bwanangu. Na since nikwambie hiyo kitu, imagine hujaitamka nje hata kwa mafriends wako, and that is why I love you so much. Kwa sababu mzee wangu hata akikuja kushuku siku moja tunakuanga na wewe, labda anaweza leta shida, sababu naona hata mtoto wangu mwenyewe ni mbrown anakufanana na bwanangu si mbrown.
So kitu yenye mimi nakuomba Aki, ukitaka nikutreat vizuri venye unataka, wewe nawe niwekee hii siri, mtu asiaijua na kulananga na wewe, na labda nashuku huyu mtoto sio wangu, ni wa baba, mtoto sio wangu, ni wa bwana. Umenisikiza? Chris akamuuliza, lakini mimi nilikuambia usiai ni text hizi vitu sababu sikutani text, akuja apate text kwa simu yako, si atajua mimi na wewe tunakulananga. Huyo akamwambia
Ah, ngoja kwanza. Wanafanyanga nini?
Akamwambia siku yenye unafaa udeleting hizi vitu, siku yenye atakuja kujua mimi ni bwana, mimi nakulananga na wewe, si utafanya nikosane na bwanangu.
Sasa ni kumaanisha wanakulananga na mimi vile nampenda hivi.
Na si unaona hata amesema mtoto anafanana na nani? Mtoto ni mbrown na pia wewe ni mbrown, kumaanisha bwanangu ni mblack, kumaanisha wewe ni mblack na sio wewe ndio umemzalisha huyu mtoto.
Hey. So kuacha hadi mtoto sio wangu sasa.
Sasa Chris anasema hivyo na mke wako ndiye amemwambia na wewe nakupenda sababu umeniwekea hii siri kwa muda mrefu.
Hadi message ziko the reality surely. Yaani babe vile mimi naendanga kazi namwaminia, kumbe ananicheating.
So labda umuite umuulize nani,
Hey babe, hebu kuja kiasi.
labda tu umuite umuulize sababu mimi.
Eh? Aki babe, Chris ni nani?
Chris si ni kazini yangu.
Ni kazi na message zimeandikiana ni za nini?
Madamu, hizi message ni za nini zinaandikiana Chris?
Ni za kazini yangu, hata yeye anajua.
Lakini
Mbona hapa message ziko hata kaa ni kazi ne?
mnaishi kwa nyumba moja
Na nani?
na Chris?
Hapana.
Chris anakujanga lakini haishi huko.
Yeah. Anajua ni kazini yangu.
Hizi messages zinasema nini?
Lakini mbona hizi messages ziko hadi mtoto mwenyewe ti kuna vyenye unashuku.
Unajua kazini yangu anapenda jokes.
Ni jokes gani ana?
Jokes gani kitu kama hii?
Unajua anapenda jokes. Hizo ni jokes.
Hapana madam, madamu hapo.
Hadi anajua kitu tulifanya usiku na unaniambia ni jokes.
Hizo ni jokes.
Hapana, sema tu
Madamu, acha kusema ni jokes.
Si ni jokes hiyo.
kweli. Hiyo sio jokes. Hapo hakuna jokes kwa line.
Ni nini?
Ah, hadi mtoto anaonekana sio wangu sasa.
Mtoto anaonekana si wako na hii kichwa inakaa yako.
Si unaona mimi hadi hapo si umeandika mimi ni mblack lakini mtoto ni mbrown.
Hii kichwa inakaa yako wewe. Lakini kichwa unaona inakaa yako.
Hadi nika confirm hadi nika confirm hadi kucha za mguu, kumbe mtoto hadi sio wangu.
Hii macho ni ya nani bado? Hakuna, hakuna, hakuna. Mtoto ni wako.
Mm. Yaani vile mimi
Mtoto ni wako, mtoto
Madamu,
nimeshughulika.
ni wako.
nikuulize, na mna chat nini na Chris?
Huyo ni kazini yangu.
Lakini mna chat nini?
Hakuna mambo na ona kaka, hakuna mambo na kazi ni hapo.
Huyo ni jokes, ni jokes.
Si unasikia amesema mimi nikitoka si hata kuja tu.
Atakuja tu kwa kitanda.
Huyo ni kazi ni mgani huyo?
Huyo ni kazi na anapenda jokes.
Hapana, hakuna kitu kama hiyo ya kazi.
Babes, unajua anakupenda. Ni nini?
Hakuna tena mambo na babes.
Obvious nakupenda.
Hadi wewe unajua wewe mwenyewe kitu sitaki.
Huyo unajua ni kazi.
Ni cheating, na umecheat sasa.
Hapana, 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 huyo ni kazi.
Hiyo ni kitu iko real. So hadi hebu muoneshe message hadi imeandikwa
Huyo ni kazi.
Madamu, hizi message ni nini?
hapo. Hadi the reality.
Hata kama mimi
Iko lakini hata unajua ni
Eh?
hizi message ni nini madam?
jokes.
Hizi ni
Hakuna mambo na jokes hapo.
Ni yake lakini ni hiyo inakuanga jokes.
Jokes gani umemwambia ameficha secret?
Hiyo ni jokes.
Si ameficha hadi secret hadi ah ah, hapana.
Unajua anakupenda babe. Siwezi nikakucheat. Siwezi nikakucheat.
Hadi umeandika hapo.
Ukweli nimeandika lakini siwezi nikakucheat.
Ah ah. Sasa hadi huyu mtoto sasa itabidi nimwache. Unaona vile nimekushughulikia sana.
Mtoto ni wako, mtoto ni wako, mtoto ni wako. Utaacha aje?
Mimi naacha hadi huyu mtoto mimi sasa.
Sasa madam,
Ukimwacha na mtoto ni wako.
Ayu si wangu tena.
Mtoto ni wako.
Juu umesema aje? Wewe mwenyewe hapo imeandikwa, si imeandikwa hapo.
imeandikwa hapa.
Kuna vyenye unashuku siku nitajua acheze chini. Sasa leo the secret imetoka nje.
Lakini hata unaona hiyo kitu inakaa yako. Hiyo kitu inakaa hata umtaki nani wako?
Mimi hadi huyu mtoto tena simtaki. Mimi simtaki.
Ai, babe, babe nakupenda, nakupenda babe, usiniache.
Tunaona hadi ni mbrown kunishinda, mtoto ni mbrown kunishinda. Wacha hadi kunita babe saa hii.
Babe, nisamehe.
Sitaki tena. Hadi mtoto ni mbrown kunishinda, weka na yeye.
Nisamehe babe, mtoto ni wako. Mtoto ni wako. Chukua mtoto tuende babe.
Mtoto ni wako wewe na Chris. Mtoto ni wako wewe na Chris. Mimi sikutaki.
Achana na huyu. Huyu hapana, ameharibu.
Hiyo si ni the reality. Simu si ni yako.
Hapana, hapana.
Simu ni yako. Na message yenu imeandikwa asubuhi hadi si kitu ya mbali.
Simu ni yangu lakini hapana. Mtoto ni wetu.
Hii ni ya leo asubuhi.
Mtoto ni wetu babe, nisamehe.
Weka tu na mkidi wako sasa.
Nisamehe tu babe.
Madamu, huyu ni wa nani?
Wende tu muone, enda kwa Chris.
Nisamehe. Mtoto ni wake. Mtoto ni wake.
Mtoto mtoto si wangu.
Nisamehe babe.
Si unasikia kuna vyenye anashuku yeye mwenyewe.
Hapana, hapana.
Hata madamu,
Hadi ni message.
Mtoto ni wako.
wewe mwenyewe unashuku mtoto
Ai!
Mtoto ni wako.
hata uko sure ni wa huyu ama ni wa Chris, mpaka unaambia Chris unashuku ni wa Chris sababu ni mbrown wanafanana.
Niko sure ni wake. Niko sure ni niko sure ni wake.
Mtoto ni wa Chris. Si unaona hadi kichwa hadi kaa yangu.
Nisamehe.
Hebu angalia hadi wewe.
Hiyo kichwa ni yako.
Ah, ah, angalia kichwa na kaa yake.
Hata macho unaona ni yako. Macho ni yako.
Ah, hapana, hakuna kitu kama hiyo.
Achana na huyu.
Mtoto ni wako.
Hapana, amekuja kuharibu huyu.
Wewe unaenda yeye na Chris kuanzia saa hizi.
Hapana, hapana, mtoto ni wako.
Wewe tena sio babe, uende kwa Chris na mimi sitaki tena.
Hapana. Huyo hapana, mtoto ni wako.
Yawa. Hey, hakuna kitu kama hiyo.
Hata hii kichwa na macho unaona inakaa yako babe.
Alivaa kuwe kama sisi Wajaluo yawa. Omera, si unaona huyu ni mbrown.
Hata si unaona anakaa Mjaluo.
Hakuna kitu kama hiyo.
Unaona anakaa Mjaluo babe, babe nisamehe, babe nisamehe.
Ona hadi vile ni mbrown. Hakuna mambo, mimi sikusamee.
Chukua mtoto uende naye kwa Chris.
Nisamehe. Nisamehe babe, hapana, hapana.
Mi sitaki hadi mi naenda. We chukua, we enda, mtoto si wangu, mi nimekataa.
Mtoto ni wako, chukua mtoto twende. Achana na huyu. Hapana, mtoto ni wako.
Achana na mimi.
Mtoto ni wako, chukua mtoto twende.
Kaa, enda naye kwa Chris.
Hapana, mtoto ni wako.
Sitaki. We kana eh.
Mtoto ni wako.
Sitaki.
Mtoto ni wako.
Wewe ni wako.
Hapana, lazima twende.
Enda uchukue mtoto mwende kwa Chris.
Hapana, mtoto ni wako.
Ama mumpigie simu akuje aseme the reality.
Mtoto ni wako. Eh, apigiwe simu.
Unaweza mpigia simu?
Eh.
Umai washuku siku moja.
Unajua Chris
Unaambia bwanako mtoto nani?
Si mtoto ni wake.
Ni wake yani umechat, yani Chris umechat na Chris, hizi message ni za nini? Hizi message ni za nini hizi?
Hizo message ni anajua ni jokes, si anajua ni kazi yangu huyo.
Ah, hizi message ni za nini hizi?
Eh, anajua ni kazi ni yangu.
Yeye anajua ni kazi yako. Na mbona akitoka unamwambia akuje kwa kitanda?
Eh. Eh, sijui ni kazi ni yangu, si anaweza la.
Anaweza tu lala kwa kitanda.
Eh.
Bro, umesikia? Ni kazi yake na ukitoka anaweza tu aenda alale kwa kitanda. Hivyo ndio anasema.
aje sasa. Kwanza ona, mimi nimejitolea, nimeshughulikia mtoto akiwa kwa tumbo, kila kitu.
Hivyo ndio anasema.
Sasa kumbe mimi nilikuwa nashughulikia mtu mwingine, kitu sio mimi nimefanya, huu si wangu.
Eh, juu mtoto ni wako. Si unashughulikia mtoto wako. Ni wako. Hizo miaka 2 tumekaa, kwani mtoto si wako?
Ni hadi nikakopa pesa ndio tumpeleke hospitali upate mtoto vizuri, lakini kumbe mtoto ni wa Chris.
Mtoto ni wako.
Kumbuka hizo shida zote, niko mpaka na mamkopo juu ya mtoto.
Mtoto ni wako. Mtoto ni wako.
Kumbuka hadi kazi nafanya na
Mtoto ni wako.
Bro, mchukue tu huyu mtoto.
yani mi mtoto mi sichukui tena, mi namwachia juu the true imetokelezea.
Chukua mtoto. Chukua mtoto. Chukua mtoto, mtoto ni wako.
Kumbuka hadi hospitali nimeshughulikia.
Mtoto ni wako, mtoto ni wako, chukua mtoto, chukua
Kumbuka hadi alikuwa mgonjwa juzi.
Bro, acha nikuulize.
mtoto.
Bro, acha nikuulize. Huyu mtoto wewe umewahi washuku na Chris? Umewahi msikiza?
Si unaona yeye analala kwa nyumba, hata nikiwa kazi nikirudi nampatanga hapo. Si unaona hadi wewe unaweza shuku kitu hapo.
Sasa wewe unashuku tu unakongewa hapa.
Hapo mi naona hiyo sasa ni the reality juu nimeona hadi message ina identify hadi mtoto mwenyewe ni brown na mimi ni black wenyewe vile tu amesema. Vile tu message imesema.
So kala iko sawa.
Kala ni yake, ni ya Chris, sio yangu kabisa.
Ni ya Chris, sio yako. Do you have anything to explain?
Ehe.
Achi explain kwa mzee kwa bwana.
Sasa yeye mtoto ni wake. Juu hata siku ya kwanza tukikuwa tunaenda kliniki na wewe, unaweza amini huyo aje?
Hapana, hakuna kitu kama hiyo.
Unaweza muamini aje?
Si simu si ni yako na message ni zako.
Simu ni yangu lakini unamwamini aje akiwa ameshika simu?
Na namba ni ya nani? Si namba hadi unaweza pigia Chris basi akuje.
Unaweza muamini aje huyu mtoto tangu mwanzo tumekaa na wewe?
Hapana.
Saa hii ndio unashuku. Saa hii ndio unaweza mshuku.
Nashuku sasa juu hadi hapa hadi kuna message ilikuwa nasema kuhusu pesa.
Hapana, hapana. Saa hii ndio unaweza mshuku kutoka mara ya kwanza.
Ati mtoto unadai kumbaiwa maziwa. Kweli mimi sinanga hiyo na nakopa pesa ili ushughulikiwe.
Hapana, hapana. Hata usiamini huyu, achana na yeye, usimwamini.
Hakuna simu si ni yako, simu ni yako, simu ni yako.
Simu ni yangu, lakini usimwamini.
Simu ni yako.
The first day tukaenda kliniki na wewe, mbona hizo siku zote hujaishuku?
Lazima we mtoto ni wa Chris. Si unaona hadi mtoto anafanana.
Hizo siku zote hujaishuku, leo ndio unashuku.
Ah! Mtoto si anafanana na Chris.
Mbona umwamini?
We nenda kwa huko, mi sitaki.
Mimi na mimi siendi kwa Chris, mtoto ni wako, lazima tulee na wewe, lazima tukae na wewe.
We nenda. Mtoto mi sitaki. Msitaki, sitaki. Kuanzia saa hizi mi nimemkataa juu we mwenyewe kumbe unanicheating na mi nashughulikia kila kitu.
Mtoto ni wako. Hebu kwanza chukua mtoto twende. Chukua mtoto twende. Bino, chukua mtoto twende.
Eh?
Kuja uchukue mtoto twende wewe.
Mi nashughulikia kila kitu hivyo vyote, najitolea, nang'ang'ana.
Achana na huyu. Mbona unamwamini? Mbona unamwamini?
Eh, mi nang'ang'ana.
Hapana, hapana, kuja uchukue mtoto twende.
Kumbe una Mi nang'ang'ana, kumbe wewe unaendanga vyako.
Hapana, mambo ya huyu achana na yeye.
Sitaki mtoto tena, kaa naye.
Mtoto ni wako.
Mtoto ni wa Chris kuanzia saa hizi juu imesemekana mi ndio nimejitolea, nimefanya kila kitu.
The first day mtoto ni wako. Unajua aje mtoto ni wa Chris huko?
Nimegharamia hospital, nikagharamia hadi nguo za amevaa, hadi vile anakula, hadi pia wewe.
How sure ni wa Chris? Uko sure aje?
Kumbe Chris anakujanga hadi kudandia hadi chakula nimebai kwa nyumba. Sasa na ananigongea, enda na yeye, mi simtaki tena, simtaki.
Lakini jua mtoto ni wako. Hapana, usiamini huyu.
Madam, chukua huyu mtoto.
Mi simtaki.
Mtoto ni wake, bado
Chukua mtoto.
Sitaki mtoto, mi sitaki
mtoto ni wake.
Chukua huyu mtoto.
mtoto.
Mtoto si ni wake.
Chukua huyu mtoto.
Mtoto ni wake, achukue mtoto.
Nakuomba tuchukue huyu mtoto.
Mtoto ni wake.
Mtoto ni wake wakiwa na Chris.
Mtoto ni wake. Wewe unaamini huyu?
Madam, tuchukue huyu mtoto.
Simu si ni yako, simu ni yako na message ni zako na namba ni ya Chris.
Unaamini huyu? Chukua mtoto twende. Chukua mtoto twende.
Ama tupigie Chris afike hapa tuone.
Usiamini huyu.
Tupigie Chris sahi.
Huyu alikuwa anaharibu.
Tupigie Chris.
Tupigie Chris akuje uone the reality.
Hapana, chukua mtoto twende. Achana na stori za Chris.
Tupigie Chris.
Chukua mtoto twende.
Ah, mtoto sio wangu.
Usiamini huyu. Hapana, mtoto ni wako. Na mimi najua ni wako.
Juu mi kwanza ni mblack.
Mimi najua ni wako.
Unaona hadi mtoto kucha hadi hazikai zangu sasa. Ona hadi ona ona ona.
Na hii kichwa ni ya nani? Hii kichwa na macho ni ya nani?
Kichwa si yangu, ona kichwa yangu vile iko.
Ni ya nani hiyo? Ni yako.
Kichwa yangu ni ya black.
Hiyo jua ni yako.
Ona ona hadi kucha si zangu.
Chukua mtoto hadi twende.
Ona.
Usiamini huyu.
Ona hadi pua hadi sio yangu. Ona pua yangu kuna tofauti na kaa tu yako.
Hiyo pua inakaa ya nani?
Sitaki mtoto.
Okay, fanya hivi, mimi kitu nafanya. Bro, sitaki tupingane. Mama, chukua huyu mtoto nikwambie kitu. Chukua tu nikwambie kitu. Chukua huyu mtoto. Chukua, enda hivi, enda pale. Bro, sipingane. Enda pale, enda huko. Enda huko kwenye huyo jamaa yako.
Shika hadi kitu yako nenda nayo, sitaki.
Hata wewe enda nayo.
Wacha kunini kusumbua mtoto. Nani, enda huko. Enda huko kwenye huyo yako. Bro, nataka tuite Chris.
Sawa.
Eh.
Sawa. Wewe mlikuwa mnaenda kwenye ulikuwa unatoka.
Tunaenda na yeye.
Basi rudi kwenye mlikuwa mnatoka basi.
Eh, tunaenda na
Acha kusumbuana. Bro, mimi nataka tufanye hivi. Mlikuwa mnatoka wapi?
Tulikuwa tumetoka nyumbani tuende kutembea huko.
Unachukua mtoto sio wako.
Mtoto sio wangu.
Madam, lakini unafanya ujinga. Unafanya ujinga sana. Unafanya ujinga. Tutuite Chris.
Eh, tuite Chris tujue ukweli ni gani.
Tuite Chris.
Yeah.
Tumuite, tuite Chris.
Tuite Chris. Tujue.
Sawa. Uko namba ya Chris?
Iko hapa kwa hii simu.
Acha tumuite. My people, nimesema thank you. Wacha tuite Chris tuone itakuwa namna gani, sababu to confirm, we just confirm from Chris. Nimesema asante na Mungu azidi kuwabariki. Tupatane next time. Bye bye.